Margaret Wambui's anguished eyes yearn to reveal her harrowing tale.
Mimi nimekaa maisha hiyo ya kipwekwe na ni maisha mbaya, maisha kabisa ya kukula peke yako, ya kukunwa peke yako.
Yet life has not always been this gloomy. In her youth, she was healthy and fair, a creature that soothed the eye. It was in the hands of evil and insensitive beasts, clad in human skin, that Margaret suffered the most. Her husband divorced her and threw her out for a reason beyond her control.
Olewa Nanyuki, kakaa Nanyuki, tukaachana na mzee kwa sababu ya sikupata, sikuweza kumpatia watoto, sikupata. Sasa nikaachana naye, akaoa mwingine.
In 1982, Margaret walked into the borders of Isiolo, hoping to change her destiny. A friend who was wealthy at heart graciously shared half of her land with Margaret.
Ni nani atakaye simama katika patakatifu pake?
She got a consistent odd job at a police post where she gave form and order to their rooms.
Nilikuwa nafua nguo, nilikuwa nawatengenezea rumu zao, ni kama lodging hizo. Nilikuwa nafua kila siku, kusafisha.
In one painful occasion during broad daylight, as she sincerely did her job, one of the senior officers walked in and forced himself on her, using her chaste body to fulfill his animalistic desire.
Mchana ya jua tu ndiye alininyang'anya, wakati namtolea nini, namtolea vitu, sabuni na nini na nini, ndio hapo tu alifanya unyama hiyo mchana tu, si nami nikasema, nikajishika hapo hivi, hakuna mwingine.
She tried keeping it a secret, but she couldn't live with herself, especially not in that vicinity. Margaret moved out and found a place, but she could not sustain paying rent for too long. A bishop in her church graciously built her a home in the land given to her by her friend.
Akaniambia, sababu uliniambia uko na kawanja, nitakujengea kanyumba kadogo ukae hapo. Nikafurahi sana.
3 years later, her life would trace back to the dark shadow of that horrendous memory. Margaret found out the deleterious consequences as she went for a regular checkup and discovered she had contracted HIV.
Nikaambia Mungu, sasa Baba, hii ugonjwa imenikujia na nilikuwa nimekujua, sikubali inichukue kabisa. Ni hiyo tu ndio niko naye ile kubwa, na mi sifichagi sababu sikuwa ikuwa yangu, sikuzaliwa naye, ni shetani aliniletea.
She was spitefully stigmatized by her neighbors and even her church community.
Na sikupenda, singependa kuwa hii ugonjwa ni ya aibu na ni kijana hii, hata ingawa ugonjwa wa high blood pressure unaua na wa sukari unaua na kila magonjwa inaua, hii mtu anachukiwa, naonekana kama msherati ile mbaya, na maskini ulishikwa na nguvu, hawajui, hawataki kujua. Unaona, hata siwezi kuheshimika hata huko kanisani, nami siwezi kuwaelezea ati tukae chini niwaelezee ilikuwa hivi ikakaa hivi, si Mungu anajua.
Ni sikukuu siku ile.
With the enthusiasm of believing in God stirring in her spirit and body, Margaret grabs steadfastly to the unbreakable rope of faith as she plunges into song and praise for her Lord.